Greg Njoroge, base wananiita Mana Batman. So na represent Madaraka Estate hapa, wase huita Morogi, na tuko na mayouth wa area. So hapa tumekam ku raise issue about kuna hii issue about vijana wamekuwa wakitumika vibaya kwa maandamano, mnapatiwa shilingi kidogo kidogo. Sisi kama mayouth wa hii mtaa tumekataa hiyo shughuli. Mayouth hatatumika tena. Tumekataa ama tumekataa aje wasee? Sawa sawa. So mayouth hiyo kumekuwa na mavideo ambazo zina circulate, oh, ati usipochagua msee fulani ati oh, itakuwa ni mbaya upande yako. Sisi hatukubaliani na hiyo issue hata sisi tumekataa hiyo issue.
Sisi ni mawe mawe, sisi ni mawe mawe, sisi ni UDA damu.
Sasa hapa hivi tuko mbogi yetu yote hapa, alafu sasa tuko na issues ambazo tunataka pia tu raise. Sisi kama boys wengine wetu wako talented hapa pia tunajijua, so tunaweza taka tusaidike na kama ni ka studio, ka cheap studio, mayouth wetu wakuwa wakishughulika na hiyo issue, at least tutakuwa tumepunguza crime mtaani ni nini. Alafu pia mtaani hawa mayouth wote venye unaweza waona hapa hivi, wengi wenyewe ni watu kujituma, lakini aje mboka yenyewe iko kwara pande yetu, si tunaangaliwa hivyo, wanasema hey, hawa ni mayouth, yani tunakaziwa sana. Kwa hivyo upande yetu tunataka tuangaliwe upande ya mboka, na sasa ndio maana tunataka tu address Bwana Mau akuje hapa angalie issue yetu kama mboka. Mau, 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 Mau.
Tulieni wazee.
Sawa. Alafu kuna issue ingine pia, most of us pia ni maplayers wasee wanajituma upande ya games nini nini. Kwa hivyo tulicheza last time pia nini nini, lakini kuna vitu tuna lack.
Bowling. Hata last time walitusponsor hapo juu.
Tuna lack games kit watu wangu hapa hivi. Watu wanahitaji kits, watu wanahitaji nets, watu wanahitaji balls, watu wanahitaji viatu, watu wanahitaji yani aje, tunahitaji vitu zote za games facilities. Kwa hivyo aje tuna address Mau tena, akuje deal na issue ya maboys. Mau.
Kwa majina naitwa Annabel Mwashiko, mi ndio youth representative wa hii area yetu ya Morogi. Most of them hawa nimekuwa trainer wao wa Nyota, hawa ni beneficiaries wa Nyota. So mambo ya hii area naijua. Mi ndio nimekuwa representative wao for quite some time. Na pia ningeomba serikali itusaidie kuchunguza hawa watu wenye wanapeana videos za watu wenye wa support Ndukui ati wahame Nakuru. Kuna threats zimekuwa zikisambaa huku na hawa watu bloggers, hawa watu wa Wakili Ndumia. Kuna threats zimekuwa zikisambaa huku. Tumeona hizo videos wanasema kama hatusupport Wakili Ndumia ati tuhame Nakuru. Hatuwezi hama Nakuru. Si tumelelewa hapa, tumezaliwa hapa, hakuna place ingine tunajua tunaweza hamia.
Na kuvote ni choice.
Na kuvote ni choice ya mtu. Kitu tungekuomba mheshimiwa wetu Kamau, tumekuwelcome hapa kwetu na tunakungoja. Mayouth wanakungoja hapa, you are much welcome hapa kwetu na tunakungoja, tunakungoja sana.
Uko na protection ya kutosha. Security tight.
Na pia ningeomba serikali, please you investigate hiyo mambo inaenezwa huku kwa mtandao na hao watu wa wakili wa 207 ilianza issues kama hii. Sisi hapa Kenya tuko united, sisi hakuna hapa mambo ya ukabila, sisi tuko united na hapa kitu yenye iko hapa ni umoja. Watu investigatea hao watu wenye wanasema kama hatutamsupport ati tuhame Nakuru, hatuwezi. Na hiyo inaweza kuwa threat, na pia hatutaki clashes hapa kwetu. Sisi tulikuwa victims wa clashes. 207 ilianza hivyo na hatuwezi taka tena kitu kama hiyo. Ni hayo tu kwa
Majina naitwa James Ngaroya na mimi ni mkazi wa Morogi Free Area. Na hapa Free Area tumekuwa tukipitia issue kidogo kidogo kama mayouths. Ukiangalia hapa tuko wengi kama mayouths, tuko jobless, tuko nini, tumekaa tu hakuna kazi, tumemondewa, yani hata tunashindwa ni aje.
Kweli. Hakuna wela.
Alafu kuna hii issue ingine, hawa wase wa politics hawa Hawa wabunge wetu hawa, kuna vile ati sijui ati usipochagua, ati sijui ati wewe si wa chama fulani, usipochagua mtu fulani, usipofanya ati sijui unahamishwa Nakuru. Tungeomba hata serikali yetu itusaidie tu hata kidogo ka investigation, ijue hawa watu wenye wanaleta hii mambo yo, hawa watu wenye wanaleta hii mambo yote, si ni ukweli ama ni uongo wazee? Mau tu wenyewe aje na serikali bado itusaidie tu. Kuna watu wanasema ati tujui utahamishwa usipovotia mtu fulani, na sisi kama vijana tumesema hatukombolewi, hatukombolewi. Tunasimama na kiongozi mwenye ni wa ukweli, tunasimama na kiongozi mwenye ni anasimama na sisi na mwenye anatusaidia. Kama utusaidie yenyewe ukweli yenyewe, hata ukisema tuhame, tutavotia tu mwenye anatusaidia.
Na Mau ni tano freshi.
Unaona? Hata ukisema tuhame, hatuhami, tunasaidia na mwenye anatusaidia.
Mau ni tano freshi. Tano freshi.
Tano fresh.
Tano freshi ya Male.
Si ni ukweli? Na sisi kama mayouth tungefurahia sana hata kiongozi wetu akuja kututembelea, tuweze kucompare, tuongee, yani tuweze kubadilishana maneno hapa
Male. Tano freshi.
Hapa kule.
kuna challenges ambazo tunapitia hapa kama mayouth.
Kweli.
Tungependa hata kiongozi wetu tu akuje tuongee tu naye mbili tatu, tu exchange words tu.
Eni.
Ama ni uongo wazee?
Ni kweli.
Ni ukweli mayouth? Tunapitia challenges mob.
Eni. Eh.
Ndio maana yake mimi sina mengi ya kusema.
Bila fitina.
Kwa majina naitwa Ann Nyokabi. Bwana Kamau, ningeomba ukuje utuone, ujue mashida zetu. Tuko na masaibu mengi hii estate. Hii estate ya Madaraka, area inaitwa Morogi. Wengine tumemaliza mashule, tuko na papers tu zimelai kwa nyumba, hatupati kazi. Juu ukienda kwa hizo maofisi wanasema lazima utoe kitu kidogo. Lakini wewe ungekuwa hapa, ungeweza kutusaidia na ungeweza kutujoinisha kazi. Na wengine wetu tuko masingle mothers, tuko na watoto wakubwa, lakini vitu zingine zinatulemea. Saa ingine unapata kuna mafees ziko arrears, watoto wanafukuzwa shule. Wakati unaenda pale, hata kama ni hapo kwa chief ama police station yoyote, huwezi kusaidika, unaambiwa kila kitu ni pesa. Lakini wakati labda utakuwa ujipresent wewe mwenyewe, utaweza kutusolvia vitu kama hizo, utusaidie na mabursary, labda utatupea hata kazi sisi kama wazazi. Mayouth tuko wengi wenye tuko nagging tu, tunakaa tu, tuna kazi, ni vibarua ndogo ndogo, na saa ingine unapata hata hiyo vibarua hauwezi kulipwa pesa, unapata mnasumbuana hiyo pesa kupewa. So Bwana Kamau, of which inaongeza bado crime mtaani yetu, juu sasa unapata tumefanya kazi lakini unaambiwa pesa unapewa after one week, na hata hiyo after one week haumaliziwi kupewa yote, unapewa kidogo kidogo, so crime unapata inaenda juu. Lakini wakati tuko na majob tutaweza kujisustain kilife na maisha yetu itaweza kuwa stable. So tunaomba Bwana Kamau, wewe ukaweza kuja, hata tukivote, tuvote tukijua nani tunavotia na agenda yake ni gani, kama itapelekana na sisi. Asante.
Kwa majina naitwa Milka Wanjiru. Nafurahi sana sababu ya Mweshi siku ya leo. Nimeishi nikikwambia sana Mweshi, nataka ukuje uone watu wako kwa ground. I hope hii ujumbe ikikufikia leo utakuja focus. Watu wanakuwa wametekwa huku. Huku ni ujilete kwa ground, ujue kenye hawa vijana wanataka. Ujue kenye raia inataka. Huku kuko na masingle mothers, kuna wamama wajawazito huku wana wazee. Wazee walienda mbio juu ya hii maisha yenye tunapitia. Sasa Mweshi ukijitokesha wewe mwenyewe, na nilikuambia karibu na ukaribu tena. Karibu karibu Murogi. Murogi, we need you.
Tumemkaribisha.
Tunakukaribisha baba yangu sana, karibu sana. Sisi ni wako mpaka mwisho na tutachoka. Na nilikuambia karibu Mau. Karibu karibu sana.
Kwa majina ni Joseph Mwangi hapo, kijana wa hapa Madaraka Morogi. Mi kenye ningependa kiongozi aweze kutusaidia hapo hivi ni source of employment hapo. Juu wase wengi hata hapa hivi wako na ma skills umeona, lakini aje ni ile hawezi pata ile kama umeona masomo ndio wase wengi ndio wamesoma, lakini aje job kidesign aje inakosekana juu saa zingine mtu ana underratiwa kama youth umeona.
Masomo.
Wase wanakuja wanakuangalia kisura hivi wanaona kama tu msaizi piga job umeona. Sisi tunataka, si hatutaki ati bora kiongozi, sisi tunataka kiongozi bora umeona.
Yes.
Tunadai akikam hivi at least abonge na mayouth aje juu wase wengi hapa pia wamesoma, kila mtu ako na ma skills umeona. Ni ile aje course kikazi hivi ndio inaweza kukosekana umeona. Alafu pia tuko wase wengi hapa wako talented, kuna wenye ni wasanii hapa, kuna wenye ni maplayer, ma footballers umeona. Lakini hatujaipata ule mse wa kukam kusikiza venye mayouth wanaweza nifanya nini, wanachukulia hizo issue umeona. Hiyo tu ndo tu mimi nilikuwa nataka tu kusema.
Asante sana Mau kwa sababu ya hii mambo ya kuja kuangalia watu wako vile wanaendelea. Hata hao watu wako umetuma wamehakikisha wametufikia. Hiyo tunashukuru tena sana. Next time tunaomba ukue hata wewe unatembea nao.
Ndio mambo tukue tunahakikisha tunaona ni aje mtu wetu vile anang'ang'ana na sisi. Kwa yote tunashukuru. Sasa kitu moja ni hawa watu wetu wametupromise vitu mingi ambayo bado ijatimizwa, na sasa wewe vile tunaona uko hapo hivi, naona nikaa unamakinika na hii geto yetu na geto zingine. Sijasikia jina yako pahali pamoja. No, pia hii mtaa yetu tulikuwa tunauliza siku gani itakuwa ndio hii. Sasa tunaona ni hivyo. Mweshi, kama hivi vile unaniona hivi Mr. Mau, hii watu wetu tumesafa sana hapa. Sana sana unaona mayuti ndo tuko wengi. Kuna vile mambo ilikuwa kuwa hivi tunatumiwa ujinga alafu tunarudi kuachwa kwa mwangaza. Wale wenye wanatutumia wanafaulu, sisi tunabaki tumeumia huku chini. Polisi wanashindwa wakitumwa upande yetu, na sisi hatujui kitu, kitu inatoka from above. So kitu ningeomba ni ushughulikie hiyo maneno, na sisi tumeshakataa hiyo maneno ya kutumiwa na hao wanasiasa. Sasa kama wewe mwenyewe hivi ukipata hii message, jua vile unaweza kutusaidia, vile hawa mayutu wote unaona hapa, vile unaweza wasaidia wetu, tuonee huruma, na we ni mtu wetu, sisi ndio tunakutambua, au wengine wajui we ni nani, we ndio Mau, mtu mmoja, mtu wetu, tuko nyuma yako na tuko pamoja na wewe. Kitu moja, kitu ingine ya mwisho, sisi tunawekaga Mungu mbele, na vile ulituombea ile siku pale kwa mkutano fulani, sijakusahau. Huu ndio Biko ako hapo, mtu wako, tuko nyuma, tuko pamoja kama kawa kama dawa, tunawaka wanakaa kuishi kwa kawa, si ndio? Waragatu, si ndio? Tunasema ni nani? Tunasema ni nani? Tunasema ni nani? Yes.